Licha ya mkoa wa Njombe kuwa na kiwango kikubwa cha idadi ya watu wenye maambukizi ya ukimwi, bidhaa inayodaiwa kuwa kinga ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi hayo, mipira ya kiume, imekuwa adimu katika mji wa Makambako. Wananchi wa mji huo wamesema ni zaidi ya miezi 2 sasa bidhaa hiyo imekuwa ikipatikana kwa shida na hata bei yake imepanda ukilinganisha na siku za nyuma.
Upatikanaji ni mgumu. Ukienda kwenye maduka wanayojumlisha wanadai hazipatikani. Miezi 3 ndo zimeadimika kabisa.
Kwanza, mwaka jana kondomu zilikuwa upatikanaji wake ni rahisi. Tunapata maduka makubwa au famasia, lakini mara hii upatikanaji wake ni mgumu. Hata famasia ukipata ni kwa bei ya gari kuanzia shilingi 12,000 au ukakosa kabisa.
Wamesema hali hiyo isiporekebishwa inaweza kusababisha kuongezeka kwa kiwango cha maambukizi maradufu na hapo awali.
Kuja jamaa shirika linaitwa Save the Children ambao walikuja kufunga zile mashine hapa, wakazifunga karibu na mlango wa choo ambazo zilisaidia watu. Tangu walipofunga ilikuwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu zikawa zimeisha. Inaonekana kwamba hitaji ni kubwa, lakini bidhaa yenyewe inapatikana kwa uchache. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba tu, kama watatokea kuendelea kuleta hizo bidhaa, waendelee kupita kwenye baa zote ambazo ziko kwenye mji huu ili upatikanaji wake wa hizo bidhaa uwepo kwa wingi, ili watu wasipate maambukizi na zile mimba ambazo hazijatarajiwa.
Tatizo hilo limegusa hadi wafanyabiashara wa maduka ya dawa za binadamu, nao hawajui wafanye nini.
Zinakuja kampuni tofauti tofauti kulingana na hizi Salama zimepotea. Kwa hiyo inakuja kampuni kama kuna La Florida zinapatikana, kuna Fiesta zinapatikana. Wengine kuna sehemu, kuna kampuni nyingine imeanzishwa sasa inaitwa Bull na zenyewe zinapatikana, lakini kama Salama na Dume hazipatikani.
Sijaelewa ni kwa nini, labda huko zinakozalishwa labda zimepungua, sijajua, na hata bei imeongezeka.
Akitolea ufafanuzi wa swala hilo, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Makambako Dr. Ernest Kiungu amesema kusitisha kwa usambazaji wa bidhaa hiyo na kampuni ya PSI kunaweza kuwa sababu ya kuadimika.
Kondomu za mdau ambaye ni PSI, ile nani yake, ile project yake iliisha. Ilivyokwisha, ina maana kwamba kuna kipande fulani ambacho mdau ndo alikuwa anatusaidia katika kufikisha ile kiwango au mahitaji ya wananchi kikashuka kwa ghafla.
Dkt. Kiungu amesema juhudi wanazozifanya sasa ni kusambaza mipira ya kiume inayotolewa na Bohari ya Dawa nchini MSD.
Ni kwamba tunajaribu pia kondomu ambazo sisi tunazipata kutoka MSD. Yaani huu mkondo wa serikali sasa. Sisi tunajaribu pia kuhakikisha kwamba zinaweza zikafika kule hata kwa wale ambao walikuwa wanaweza kupata kondomu kutoka kwa wadau.
Nikiripoti kutoka mji wa Makambako mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.